Mengine tutayatoa katika press release kesho, kwa hiyo sina sababu ya kusema zaidi hapa. Otherwise nawashukuruni sana waheshimiwa wabunge, tunaenda vizuri, tunaenda vizuri sana. Bado tuko katika mazungumzo na Mheshimiwa Waziri Mkuu kuhusu ratiba yetu. Tutazidi kushauriana tunavyokwenda, tunafanyaje na itakuwa kuwaje. Na mwisho kabisa, waheshimiwa wabunge, mmekuwa mkipeana taarifa za hesabu ambazo si sahihi za kuhusiana na madeni na nini ambayo mmekuwa mkipata. Ni vizuri ukapata kidogo mwanga mzuri zaidi kuhusiana na ulichokipata, ili usije ukavunjika moyo kupita kiasi na matokeo yake ukaamua tu kuondoka hapa bungeni, kwa sababu Wagogo wanasema msina cha kusola, yani hakuna tija ya kuendelea kuwepo endapo hesabu zenyewe ndo hizo. Kwa hiyo wengi wao mmepata hizo hesabu, lakini hesabu hizo hazijakaa sawa sawa, hazijakaa sawa sawa. Sipendagi tu kusema sana, lakini katika watu ambao mahesabu haya yana matatizo makubwa ni katika wasiotaka kuhudhuria humu bungeni. Yana matatizo makubwa, lakini kuna ujanja ujanja mwingi ndani yake. Tutazungumza na serikali tuone what to do huko mbele, na ndio maana mnaona hizi vurugu na nini. Yani tabia yetu kutokusema wazi inatufanya hampati picha, na mimi ningetamani sana muwe mnapataga picha kidogo ya kujua baadhi ya hizi behaviors zinakuwa driven na some what kind of forces, na force mojawapo ni hiyo, mtu anakuwa amechukua mahela mengi sana, hawezi kuyalipa, halafu anadhani kwamba ataliachia bunge au serikali haya madeni na yeye atakuwa amechoropoka. Kwa hiyo haya tutayaangalia kwa pamoja kadri tunavyoenda katika siku hizi za mwisho. Waheshimiwa wabunge, baada ya kuwa kazi hizi zimekamilika, basi naomba nichukue nafasi hii kuahirisha shughuli za bunge hadi kesho saa 8 kamili mchana.